Tumerejea kuendelea kuzungumza michezo ndani ya Morning Score ya Roundabout ya 103.3. Mwamuzi wa mchezo umu nipo hapa. Nimekupitisha kwenye ratiba ya michezo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo itakwenda kuchezwa hii leo. KMC FC wao watacheza na Kagera Sugar, wakati wananchi Young Africans watacheza na Pamba Jiji, lakini Namungo FC wao watacheza na Azam FC saa 3 kamili usiku. Sasa kuelekea mchezo wa Pamba Jiji, jana tulisikia makocha timu zote mbili wakizungumza, na malengo makubwa ya Pamba ni kuhakikisha wanaondoka na alama tatu mbele ya Yanga, lakini wakikosa kuondoka na alama tatu basi waondoke na walau alama moja. Wachezaji wa klabu hiyo akiwemo George Mpole ambaye tunafahamu jinsi ambavyo alikuwa ni mchezaji bora msimu juzi, magoli 17 akifungana na Fiston Kalala Mayele akiwa kwenye klabu ya Geita Gold. Akaondoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini amerejea na sasa hivi anatumikia kikosi cha Pamba Jiji kutokea pale mkoani Mwanza. Yeye pamoja na Yona Amos, golikipa wa klabu hiyo, wanasema wanautaka ushindi mbele ya wananchi Young Africans, japo wataingia kwa heshima kwa kuwaheshimu wapinzani.
Jiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho, mchezo wa Pamba na Yanga. Nadhani kwangu mimi sio mgeni kwa sababu tushakutana nazo sana hizo timu kubwa ya ko, tutawaheshimu kwa sababu ni timu kubwa, lakini pia si wenyewe tuna uhitaji wa point 3.
Jipanga, tutaingia uwanjani kwa kuwaheshimu kama timu kubwa, timu kongwe, lakini timu ambayo inashiriki mashindano makubwa Afrika. Kwa hiyo tutakwenda kupambana nao, lakini pia dakika 90 ndo zitasema. Maana mpira wale wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili. Tutachukua tulivyofundishwa na mwalimu, tutapeleka kwenye mechi basi hivyo.
Kile ambacho amefundishwa na mwalimu watakichukua, watakipeleka kwenye uwanja wa mchezo husika, kwa sababu wananchi Young Africans wachezaji wao wanatumia miguu miwili na wao Pamba Jiji wanatumia miguu miwili vile vile. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba wataingia kwa tahadhari kubwa, wakiwaheshimu Young Africans, wakiamini kwamba ndio mabingwa watetezi, lakini ni timu ambayo imewaacha. Lakini kikubwa ni kusaka hayo matokeo mawili, alama tatu, ikishindikana basi alama moja. Tumemsikia George Mpole pamoja na Yona Amos. Sisi tusubiri tuone kipi ambacho kitajiri kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Pamba na nafasi ya kuweza kuondoka na alama tatu mbele ya Yanga Afrika, Yanga na nafasi ya kuondoka na alama tatu mbele ya Pamba Jiji. Halikadhalika pia kwa Namungo na Azam, KMC na Kagera Sugar, yote yanawezekana kwa sababu wote wamefundishwa kwenda kusaka alama tatu mbele ya mpinzani.